Kwota, unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 6 mwezi uliopita mwaka huu katika area ya Athi River ulipatikana ukiwa na pikipiki za watu ambazo zilikuwa zimesombwa na maji ya mvua, na wewe ukazichukua ukaenda ukazibadilisha namba na ukaanza kuziuza.
Mheshimiwa, ndio.
Unakubali leo mashtaka ama bado unakataa?
Mi bado nakataa.
Kiongozi wa mashtaki, mashahidi leo wamefika.
Konyeta lazima ninyete.
Wamefika, naomba kama wewe ni shahidi katika kesi hii uondoke nje kabla kesi ianze rasmi. Bwana Nyangumi,
Hakuna vile unaweza kubali kitu ambacho hujafanya hata mkinibembeleza.
heshimu koti.
Ubembeleze.
Sisi kubali.
Nyumbani.
Yes.
Mzee.
Yes.
Changu mingi.
Misuri.
Asante. Uko chonjo kabisa.
Mi iko chonjo.
Ah.
Kumbe wewe naona mimi.
Naona wewe umechangamka kweli kweli.
Lazima changamoto.
Asante. Majina yako kamili?
Majina yangu kamili ni Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Ehe. Oh. Sasa makofia ndio kasi.
Makofia ndio baba yangu, lakini mimi ni Nyangumi Kiboko.
Oh. Ala. Hiyo nimesikia leo. Nyangumi kiboko ya makofia wenu watene gani?
Mimi ni mtu ya Kristo.
Kiboko ya makofia utainua hii juu. Na uko na furaha sana.
Lazima afurahi.
Rudia maneno nyuma yangu. Mimi
Mimi
Nyangumi kiboko ya makofia.
Nyangumi Kiboko ya Makofia, na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya ikoti
ile maneno mimi tasema ndani ya hii court ni ukweli, ukweli tupu.
ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana.
Thank you.
Hii umefurahi sana kuja kotini. Ni mara yako ya kwanza?
Bado kuja.
Ah.
Bwana Nyangumi Kiboko ya Makofia, unafanya kazi gani?
Yes. Mimi ile kazi nafanya ni ya okolema.
Ukulima ni nini?
Okolema.
Ukulima.
Wewe naitaga ukulima?
Hiyo ndio Kiswahili.
Okolema.
Ukulima, eh? Na unafanyia wapi?
Mimi nafanyia hapa tu, naitwa nini? Wangige.
Wangige. Na unaishi wapi?
Kuishi naishi hapo tu karibu na Wangige.
Aha. Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo ilifanyika tarehe 6 mwezi uliopita.
Kuhusiana na hii case, kijana yangu kubwa alishindwa kusoma. Sasa bila yeye alishindwa kusoma, akakuja kwangu akaniambia yeye naweza kufanya nini. Mimi nikamwambia ile kitu wewe naweza kufanya ndio mimi tapatia wewe. Akaniambia rafiki yake alifundisha yeye kuendesha pikipiki. Alafu hiyo pikipiki sasa yeye mmeshapata hata lesson. Na wewe najua mimi hapa najua license.
Lesson nini? License.
Yes, mmeshapata. Sasa yeye ile kitu nabaki tu ni kupata pikipiki aendelee na kazi ya kubeba watu.
Ehe.
Sasa mimi akaangalia akaona kweli hii kijana amefikiria mizuri, kwa sababu kama naendesha hii bodaboda hawezi kukosa unga yake. Hata kuja kuambia mimi baba, saidia mimi hii, mimi amekosa.
Sasa nini ilifanyika baadaye?
Sasa mimi akasema wacha mimi atafute mahali naweza pata pikipiki. Nikakuta mahali inauzwa second hand.
Second Second hand ni nini?
Second hand. Second hand ni ile imeshatumika.
Yaani second hand.
Oh basi ndio hiyo. Sasa mimi akanunua hii pikipiki mizuri kupelekea kijana. Oh, kidogo kijana naita mimi. Mimi alisekwa. Mimi nauliza wewe alisekwa namna gani? Na hii kitu mimi nilinunua ndani.
Akakwambia yeye ameshikwa.
Yeye alisekwa. Sasa mimi akaambia yeye hawezi kuwa alisekwa. Mimi iko mpaka na receipt ile lipatiwa saa ile mimi nilinunua hii pikipiki. Sasa nikaenda ndio kusungumuza nikaelezea polisi bila hii kitu lipatikana.
Baada ya hapo
Sasa ndio mimi polisi akaamua kufanya mimi witness ndani ya hii case.
ule jamaa ambaye alikuuzia pikipiki yenyewe aliweza kushikwa?
Yeye alisekwa.
Ako wapi?
Si ndio hii?
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Ndio.
Uliza.
Mse. Ulisaliwa kukuangalia kaona unakaa kama Nyangumi, si ndio?
Ati nilisaliwa?
Wakakuita Nyangumi. Kusaliwa tu, mama kukuangalia kaona hii ni Nyangumi. Akiangalia tena kaona hii kunono yako ni kiboko.
Pole.
Wewe ndio uliibiwa nduthi. Wewe ndio uliibiwa?
Mimi bado ibiwa nduthi.
Kijana yako alikwambia aliibiwa na nani?
Ye bado ye bado ibiwa.
No, go slowly by slowly.
Yes.
Alikwambia aliibiwa na nani?
Yeye alisekwa tu.
Alisikwa tu na nduthi ikaenda.
Na nduthi.
Wakakuletea ripoti imeenda. Kwa hivyo nikieleza hii mahakama ya kwamba Nyangumi mtoto yako mwenyewe ni kiboko, anakuwa pia anakuwa na kofia pia, amechukua ile pikipiki akauza na akakula pesa.
Naweza kuwa nadanganyana.
Orongo yele sikwa na peng. Na hii peng.
Peng nini wewe?
Peng. Apiko.
Ati pistol.
Apiko.
Sasa
Apiko ndio peng.
Sasa apiko ni nini na peng ni nini?
Apiko ni pikipiki. Na hiyo pikipiki bado ndio naitwa peng.
alishikwa nauliza hiyo peng. Lakini kweli na ndio naona wakakung'oa meno. Nauliza kusema kweli, unasema akakwambia alishikwa nao na ikaenda. Na we kama Nyangumi na bado wewe ni kiboko kaamini.
Si yale hapana kuamini, si yale pigia mimi simu mimi akaenda hapo. Si mimi kufika hapo ndio mimi nilisungumusa hii maneno yote bila ilikuwa.
Wait a minute. Nani aliiba pikipiki? Pikipiki?
Pikipiki linunuliwa kwako.
Na ndio imenunuliwa kwangu, lakini nani aliniona?
Mahali wewe litoa pikipiki mimi hawezi kujua. Na tena wewe ameweka mingi kwa yard. Na mtu utafikiria ati wewe iko na lesson.
Kwa hivyo nikieleza hii mahakama ya kwamba Nyangumi unatapatapa, naweza kuwa nasema rongo.
Mimi sitapitapi kwa sababu siko karibu kofa.
Mbona hujaleta mbona wewe ndio ulishikwa na ulishikwa pikipiki kachukuliwa?
Mtoto ndio lesekwa na pikipiki kama anafanya kazi ni.
Kijana yako iko wapi? Huyo ndio nitauliza maswali. Where is your boy?
No, I am the one who bought from you, not him.
Toka uende. I cannot talk with you.
Tuna shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, huyu siwezi uliza maswali. Ndio naona mimi nampeleka peleka namna hii because si aliibiwa.
Afisa wa polisi?
Young boy, enda nyumbani mpaka meno imee kwanza.
Mimi Bangili Ali Barwako anaaba ya kwamba maneno mimi atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Unafanya kazi kituo gani cha polisi?
Athi River Police Station, mheshimiwa.
Bangile Barwako, nini kilifanyika tarehe 6 mwezi uliopita kuhusiana na kesi hii?
Mimi nakumbuka vizuri ni wakati wa mafuriko. Ilikuja mtu mmoja anasema yeye ni sisi, anajua yeye alikuwa bodaboda rider, alikuwa anabeba sisi saa ingine hata ile sisi anakona haraka anabeba sisi. Akamwambia sisi ile bikibiki yangu alibebwa na maji. Lakini mi anatafuta anaitrack, lakini akaibata iko na mtu mwingine tayari, lakini amebadilishwa number plate.
Endelea.
Tukamuuliza what do you mean, wewe anamaanisha namna gani? Akasema ametrack bikibiki yake hadi kwa yadi ya mzee anaitwa Ondeko Nyokakuta, na yeye ako na bikibiki mingi wa mafuriko ilisombwa na maji.
Alikuwa amepoteza wakati wa Afrika. Sasa imepotea akaanza kutrack akapata kwa huyu jamaa.
Ndo alibata tayari imeshauzwa, alibata kwa mtu ingine na imebadilishwa number plate.
Kwa mtu mwingine. Mlifanya uchunguzi wenu mkagundua ni vipi walibadilisha number plate na ilifikia yule jamaa.
Sasa hii mzee anaitwa Ondeko Nyokakota, ako na biashara mbaya, ako na black market, anatengeneza number plate. Alafu anabadilisha anything, hata gari wake akitaka anabadilishia. Tukakamata yeye na tukafungulia mashtaka.
Sasa ni yeye mwenyewe alikuwa amechukua zile pikipiki
Ako na nyingi, hata si moja.
yote.
Tunangoja tu kila mtu akikuja kuclaim, akithibitisha, sisi anaenda huko.
Huyu jamaa ako wapi kwenye koti?
Ndio ya Ondeko Nyokakota.
Kabla ya hiyo kuna risiti hapa ambayo inaonyesha kuwa, sijui kama unaielewa hii.
Ndio. Ndo hii receipt ya bikibiki, kiboko ya makofia, na hii ni ya Makoha.
Hii ndio ambayo kiboko wa makofia.
Makoha ndo mwenye bikibiki initially.
Okay.
Ndo.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Na tumeshindwa kwamba itumie kama exhibit.
Ndio niko na swali. Police officer, ule mzee mwenye kununua pikipiki amesema kijana yake alinyang'anywa at gunpoint.
Ndo. Hakunyang'anywa at gunpoint.
Nduthi, nasikiza, aliibiwa. Na wewe unasema ilibebwa na maji.
Sikiliza mzuri.
No, wait a minute, ngoja nimalize.
Okay.
Nauliza wewe, usaidia nani tutaamini? Kati yako na hiyo mzee, nani anasema ukweli?
Sasa sikiliza mimi akiongea, alafu wewe umwambie mimi utaamini ya nani?
Yes, ndio.
Mzee alinunulia kijana yake bikibiki.
Ndio.
Kijana akiwa ndani ya biashara akasimamishwa na polisi.
Ndio.
Hakuwa at gunpoint, haikuwa ni misi anaiba. Yeye alisimamishwa sababu mwenye bikibiki, ile mwenye bikibiki original alikuwa na tracker ndani ya pikipiki. Sasa ile alitrack pikipiki tukapata na hii kijana, kijana akasema babake ndiye alinunua. Babake akalete sisi bali alinunua kwako. Ndio tukapata wewe anatengeneza number plate, anabadilisha, anauza. Sasa jaribu kusema ile kitu wewe anataka kusema.
Sasa unataka tukuamini. Tunene na vile babake amesema aliibiwa na wakora, tumalize hiyo. Ya, sikia, aliibiwa na wakora.
Hajasema alikuwa na wakora.
Hiyo usaidi ya baba yake. Tunafuata hiyo. Hii ingine ya kubebwa na maji ili propaganda yako ya hapa chini chini.
Propaganda. So pikipiki zaidi ya 20 ako kwa yadi yako na Kila pikipiki wewe ametoa number plate, ameweka number plate ingine.
Your Honor, this is a hostile witness. Anaruka anaongea uongo mbele ya mahakama.
Sasa wewe
Umemaliza maswali?
Ulisikia mwenyewe pikipiki iliibiwa, yeye anasema ilibebwa na maji. Just walk out.
Ndio nakuuliza, umemaliza maswali?
Pole pole tu. Tembea pole pole na mwendo wa haste haste ukienda nyumbani.
Umemaliza ushahidi wako?
Sina maswali ingine.
anaweza kuwa hajameza dawa yako.
Ya tu mheshimiwa anaweza ondoka.
Tembea namna hiyo, kanyaga kanyaga ndogo ndogo kama msichana mrembo, mwendo ya haste.
Hata wewe pia anatoa jasho.
Enda mwendo ya haste haste.
Bwana Makoha.
Mlambaji wa vichwa. Sasa haya.
Heshimu koti. Wewe ni shahidi, heshimu koti.
Sasa kiboko ndio huyo sasa amekuja.
Ndio pande nyingine.
Kiboko ndio huyo.
Ala.
Ni kiboko, ni kiboko.
Hapa
Papa Ng'endo, si unanijua tu.
Ile majina iko kwa kitambulisho.
Ndio hiyo.
Wachana na wewe.
Wacha hasira kumbe.
Sema ile majina iko kwa kitambulisho.
Alphonse Makacha Totumakoa.
Chunga.
Alphonse Makacha Mako, wewe ni wa dini gani?
Mi wa Kutundu tu. Hii ya Jumapili.
Wewe ni Mkristo.
Mkristo, Mkristo ndugu yangu.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapa ya kwamba maneno nitakayesema mbele ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Leta hiyo.
Papa Ng'endo, hata grudges unabeba kwa roho.
Malizana na hiyo.
Bwana Alphonse Makacha Makoha.
Ndio mheshimiwa.
Unafanya kazi gani? Unaishi wapi?
Mimi naishi pande ya Athi River na lakini kwa sasa nilikuwa nafanya kazi ya potapota lakini saa hizi sifanyi, mheshimiwa.
Aha. Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo ilifanyika tarehe 6 mwezi uliopita.
Hiyo wakati kulikuwa na nani imenyesha nyingi sana.
Nini imenyesha?
Mvua nyingi sana.
Endelea.
Sasa kwa bahati mbaya hata nikunusurika, nilinusurika by the way. Pia mi maji ilikuwa ni kama ilikuwa inanisomba.
Na kusomba ni nini?
Kunisomba yani kunipepa.
Oh, kubeba, kuchukua.
Kunipepa. Sasa hiyo wakati mimi nilikuwa kwa kasi, nilikuwa naendea mteja. Sasa mimi nikipeleka nini, unajua mvua ilikuwa inanyesha by the way, hata ilikuwa imesimama. Mimi kwa bahati mbaya nikaingia kwa shimo, mtaro kubwa. Na hiyo mtaro kumbe ilikuwa maji zilikuwa zimenifikia hapa. Unaona hapa?
Endelea, endelea.
Hapa. Sasa mimi huyo ndani ya mtaro. Pikipiki kasombwa. Nilikuwa natoka maeneo ya mudauni, ndani nindula mudauni.
Wewe unaongea nini?
Nilikuwa natoka pande ya town.
Town, eh.
Sasa hiyo pikipiki yangu na nini ikafanya nini?
Kubebwa na maji.
Ikapepwa na maji. Kumbe kuna mtu mmoja
Ikikubeba na maji na wewe ulikuwa umeshikilia pikipiki ama ilikuwa wacha ikabeba na maji kwa?
niliwacha ikapepwa na maji na mimi nikajiokoa, nikaokolewa pia na watu wengine.
Endelea.
Sasa kidogo, kwa sababu nilikuwa nimependa hiyo pikipiki yangu sana, nikaanza kuitafuta.
Ulikuwa umeipatia jina.
Nilikuwa nimeipatia jina
Ulikuwa unaita aje?
ni Pepe Tufike.
Eh?
Nilikuwa nimeipatia hiyo jina ni Pepe Tufike.
Sasa ni tufike yako pia imebebwa imeenda.
Naye tena ikapepwa na ikaenda kufika.
Ikafika.
Sasa mimi kidogo, unajua nilikuwa nimeweka mpaka tracker.
Baada ya kutrack na wale maafisa wa polisi iliweza kupatikana, ilipatikana wapi?
Ilipatikana pande ya Wangige.
Nani alikuwa nayo?
Na kijana mmoja ambaye alikuwa papa yake anaitwa Nyangumi, alikuwa amemnunulia.
Baba Nyangumi msana alikuwa amenunua. So Nyangumi mwenyewe aliipata wapi?
Ni Wangige.
Kwa nani?
Kwa yadi ya Ondiek Nyuka Quarter.
Na huyo ndiye tumekota, umewahi kukutana na yeye ama ukauza wewe mwenyewe ukamuuza?
Hiyo wakati ndio nilikutana na yeye. Na saa hiyo wakati hiyo ni, I mean, kumbe ana pikipiki zingine pia za watu wengine zilikuwa huko mheshimiwa.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio mheshimiwa?
Ako wapi?
Si ndio huyu hapa?
Ni hayo mheshimiwa.
Ndio huyu, ndio huyu.
Mshtakiwa, una swali?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Ndio.
Makwa, unasema ukatrack bodaboda yako kaipata iko na mtu wa Ngige, mtu anaitwa Kiboko.
Mtoto ya Kiboko.
Kwani mtoto ya Kiboko anaitwa nani?
Kiboko.
Kiboko.
Ni kweli.
Mtoto ya Nyangumi na ndio ukampata ako na nini?
Ni Nyangumi. Pikipiki.
Nduthi yako. Na nasema nduthi yako mlibebwa nayo ikienda.
Ni pikipiki ilipepwa.
Oh, ndio mimi nasema si mlikuwa mnaenda na pikipiki mkichaio mna brum brum brum.
Saa hiyo nilikuwa juu yake nikitoka town.
Ulikuwa juu yake. Alafu sasa hiyo ukaamua pikipiki yako inaweza kuwa boat, si ndio?
Hiyo ndio uliamua.
Sikuamua namna hivyo. Si pikipiki karudi ikabebwa na maji na mimi mwenyewe nikasaidiwa na wananchi.
Oh, pikipiki kakumbuka pia inaweza kuwa samaki, si ndio?
Sio hivyo, aje. How can pikipiki swim like a fish?
Ilienda kwa mto ikaenda ikiduguruma tu.
Mzee, heshimu miaka yako. Think please. You have to think.
Now come here. Nani alipatikana na nduthi yako?
Ati?
Nani alipatikana? Si ni mtoto ya kiboko?
Si ni mtoto ya kiboko, eh.
Nani alikuwa amenunua nduthi?
Wewe ulitoa mpaka nini, hizo nini, number plate ulikuwa umebadilisha, mkampatia number plate akanunua nduthi ambaye si yake.
Ulikuwa umenunua kwangu?
Na nani?
Mimi.
Mimi sijanunua kwako.
Mimi ndio nilileta maji ikabeba pikipiki yako.
Si wewe ulileta maji, ni mvua ilikuwa inanyesha.
Mvua ilinyesha. Mimi ndio nilisema mvua inyeshe wakati ile uko kwa barabara.
Si wewe ulisema, kwani wewe ni Nyasaye, ube Nyasaye obole imbula ikhupe.
Wewe.
Wewe ni Nyasaye useme mvua inyeshe.
Come slowly.
Huyu mtu anaongea namna gani, mheshimiwa?
Bado we are still going. We are still going. Bado hatujamaliza.
Twende.
Yes.
Yes.
Sasa ukaona mimi ndio nimekuibia nduthi.
Si wewe.
Uliipata kwangu.
Mimi sikuipata kwako. Si umesikia nimeeleza mahakama hapa vizuri?
Makokha.
Niliipata kwa huyo kijana, ilipatikana kwako. Kijana ndiye alikuwa amenunua kwako. Are we together?
Mi nauza nduthi, nauza nduthi second hand.
Of course, unauza second hand.
No, tunaenda polepole.
Ndio. Kwa yard yako.
Yangu umeona hapo nduthi mzee, si zote ni mpya.
Hakuna mpya hapo, umebadilisha.
Hakuna mpya.
Hizo polisi walisema ulibadilisha manini number plate, ukaweka number plate zako, na wewe pia mwenyewe unajitengenezea number plate yako hivyo.
Unasema polisi walisema.
Shut up, unanikasirisha.
Naye Makokha akasema nini?
Wewe usitumie lugha hii kaa hiyo hapa.
Ananikasirisha hiyo pikipiki.
Sasa unasema shut up.
Now we are going slowly.
Yes.
Na wewe uliza maswali ambayo itakusaidia.
Nakuuliza.
Unauliza maswali mengi na hata si
Nauliza tu moja. Makokha.
Uliza.
Kwa hivyo ukanunua pikipiki.
Si ndio?
Ikarudi ikaenda.
Ikaenda na maji.
Na wewe ukaenda huko.
Na mimi nikasaidiwa na wananchi.
Kila mtu akaenda kivyake.
Si ndio?
Mkatenganishwa.
Yes.
So you no longer have a nduthi.
Right No, ilipatikana kwa sababu ilitrackiwa.
You are single now.
Nilikuwa nimeweka tracker.
Fanya hivi.
Ilikuwa imewekwa tracker.
Fanya hivi ndugu yangu. Enda ubebe hiyo tracker uwe unatembea nayo. Hii ndio itakusaidia. Uwe nayo.
Wewe unaongea namna gani na unajua karibu hata nilinusurika kifo.
Hata kitu ingine mzuri kuwa nayo.
Tunaye shahidi mwingine?
Beba Bluetooth.
Mheshimiwa, bado
Tembea huko.
Mzee aangaliwe kichwa mheshimiwa, si ndio?
Asante mzee.
Na aangaliwe kichwa sana.
Kaa chini.
Ondoka, asante.
Wewe utatuambia vile tutafanya.
Ondoka, ondoka.
Unaongea kama mtu ambaye
Ondoka, wacha hasira. Ondoka nje.
Makokha, weka tumbo yako pale chini.
Ondoka.
Ngoja nimalizane na mzee.
Wewe ushamaliza, ondoka.
Wewe mzee,
Hiyo tumbo imejaa masukuma wiki.
Kulingana na ushahidi ambao umetolewa mbele ya koti hii, koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Ndio. Ndio.
Karani wa koti, fanya kazi yako na wewe, acha kulala hapa.
Ndio, mheshimiwa. Hata sikuwa nimelala. Mshtakiwa, imefikia wakati wa kujitetea.
Ndio. Ndio.
Na hapa kwa hii koti iko jinsi tatu ya kujitetea. Jinsi ya kwanza, unaona ukiwa hapa ulipo, ujue hutaapishwa wala kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Ndio.
Utajitetea tu, na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita.
Ndio.
Jinsi ya pili, ukivuka sakafu uende ule upande mwingine wa mashahidi, ujue lazima utaapishwa. Na utaulizwa maswali na koti na pia kiongozi wa mashtaka. Pia utajitetea, na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita.
Ndio.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kubakia hapa papa uliposimama.
Ndio.
Na unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama. Mshtakiwa, utajitetea ukiwa wapi?
Hapa hapa tu.
Shahidi uko naye?
Sina shahidi.
Hauna. Asante sana mheshimiwa, hana shahidi.
Na vile una maneno mengi, hauna shahidi.
Yaona.
Hauna shahidi.
Sina shahidi. Sina shahidi, yaona.
Majina yako kamili ni nani?
Naitwa Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Unaishi wapi wewe?
Mtaani, niko Karen. Mtaani wananiita Gidi.
Karen ni mtaani?
Na watu ya mbogi ya, niko mbogi ya Karen na pia mbogi ya Kile.
Ndio nakuuliza, hao ndio wanakuita?
Wananiita Man Gidi.
Kwa hivyo jina liko kwenye kitambulisho ni Gideon.
Mbogi ya kanisa ndio wananiita Anania.
Ndio nakuuliza, kwa kitambulisho jina gani liko?
Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Unaishi wapi?
Ama mtoto ya mama.
Unaishi wapi?
Naishi Karen.
Unafanya kazi gani?
Mwanabiashara.
Endelea kujitetea.
Hii kesi ambayo inaletwa hapa is actually very tricky because one of the things ambayo ningependa kueleza mahakama ni ya kwamba partly I want to admit liability kwa sababu ya hizi nduthi ambazo zimeletwa pale kwa yadi yangu, sababu ni mtu analeta, hata ile magari iko hapo. Kuna mtu analeta gari, analipa kwa yard, anaweka gari, ikiuzwa mimi nachukua commission. Kwa hivyo mimi ni kuletewa, naletewa na mtu, so long as unaniletea na uko na logbook, I'm okay with that. Sasa kitu ambayo nimeona makosa ile nilifanya yaona ni mambo ya kuchukua nduthi ya mtu na sijaangalia vizuri. Nilikuwa nachukua lia nini nduthi ni kama baiskeli. But that now I know at least I will not make such a mistake again. Lakini hizo nduthi vile zilikuwa zimeletwa kwangu ni wenye hizo nduthi walileta. I can pinpoint hii ni ya fulani, hii ni fulani, zote ziko hapa na zikimaliza kuuzwa wanachukua pesa. So I can actually be a very very vital katika hii case kutafuta ukweli, ndio ile watu wameleta nduthi hapo kwangu waende wakamatwe, yaona. But right now as it is, I'm very innocent, mweupe kama pamba, unless utake kunifunga bure, wewe umenionea. Lakini ukweli mi sina lingine ya kusema.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Watoto, na ukumbuke pia mi ni mzazi na niko na watoto ni wengi, hata siwezi hesabu.
Mheshimiwa, sawa sawa. Mheshimiwa, kulingana na kesi hii mheshimiwa, tunaomba mheshimiwa ili uweze kunote kuwa mzee Nyangumi ambaye anaita ile pikipiki anaita sijui Peng, Opiko, sijui Nduthi.
Yes. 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 Peng, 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 Opiko ndio hiyo.
Yeye mwenyewe pia mheshimiwa aliweza kutumia pesa zake kuweza kununua ile pikipiki. So ilipochukuliwa na afisa wa polisi, sasa yeye pia mheshimiwa, ningeomba koti kama inaweza pia aweze kurudishiwa pesa zake. Na pia mheshimiwa, kwa kosa ambayo alifanya
Huyo tata
Wewe kaa kimya.
kujua hasa kutengeneza zile number plate ambayo ni sio kulingana na sheria mheshimiwa, naomba koti imchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote wana tabia mbaya kama hizi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Hiyo ndio makosa ya vijana.
Mshtakiwa, mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 267.
Ndio mheshimiwa. Ndio.
Unatakiwa ufahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule kununua ama kupatikana na kitu chochote ambacho ni cha wizi, hata kama ni kalamu kama hii.
Yes.
Ukipatikana nayo na ni ya wizi ni hatia. Na pikipiki zimekuwa zikitoweka, haswa wakati ule kuna mvua, pikipiki zinatoweka na zinapotea na zinaenda zinabadilishwa namba na zinakuwa zinaendelea kufanya kazi na mwenyewe amepoteza na ni pesa yake alitoa kununua. Na ikiwa tutakuwa na watu kama 20 kama wewe, sidhani kama pikipiki zitakuwa na usalama. Manake pali popote pana market ya wizi, wizi unakuwa juu. Na hatuwezi kuentertain hiyo. Ati muwe mnangojea pikipiki za watu ziibiwe uje unuziwe hata gari. Kuna watu wanaibia watu gari, kuna market tayari iko pale, anaenda na demolish hiyo gari, anaivunja kabisa na anauza kama spares.
Ndio.
Hiyo ni jambo mbaya na hatuta entertain hiyo ujinga. Unasikia?
Ndio, hiyo ni mbaya.
Sasa we kwa vile unapenda vya mteremko, koti hii imesikia.
Hata naomba msamaha, msamaha, naomba.
Nyamaza.
Unaomba nani? Ungeomba wale wenye pikipiki walikuwa hapa. Mimi unaniomba nifanye nini?
Kama ni pikipiki, I will give them back. Kama
Usikie maamuzi.
Mbona hukurudisha kabla hujashikwa?
niko tayari, I'm actually ready.
Sikia, koti hii imekupata na hatia ya kosa hilo na imekufunga kifungo cha miaka 4.
Yes.
Na hizo pikipiki zote, wewe askari na karani, mu make sure hizo pikipiki zote zimetwaliwa kutoka kwa huyu. Ziende ziwekwe hata kama ni police station, zitangazwe, mtu yoyote pikipiki yake namba fulani imepotea aje aichukue. Sawa?
Kwa jasho.
Miaka 4, miaka 4.
Kama hukuridhika na uamuzi wa koti, uko na siku 14 za kurudisha apili.
Lakini mjue mnapeleka mgonjwa kwa cell badala kumpeleka hospitali.
Na hospitali
Huko kuna hospitali nzuri hata kushinda zile unaenda.
Hebu kuja niguse hapo usikie.
Wewe toka.
Njoo.